Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Vijana wa kike na Waislamu vijana wa kiume. Allah anasema waf'alul khaira, fanyeni mambo ya kheri, fanyeni mambo ya kheri, fanyeni ibadat, sadaqat. Mambo ya kheri yanaonekana madogo sana, lakini kwa Mwenyezi Mungu na kwa kuwewe ni makubwa, na utakwenda kuyaona hapo utakapokuwa tayari umeihama dunia. Ndio maana Imamu Nawawi katika Riyadhus Salihina ana mlango ameuita babu qada hawaiji nnas, mlango unaoelezea kutatua matatizo ya watu, shida za watu. Ni mlango wa 29 katika Riyadhus Salihina. Katika darasa hili nimerejea hapa. Allah anasema waf'alul khaira, enyi waumini wa Kiislamu, fanyeni kheri, jishughulisheni na kufanya kheri kubwa na zakati na ndogo ndogo na za chini, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Kheri ni jambo ambalo ukilifanya unapata thawabu, na hii ni kwa faida yako wewe Muislamu. Hadithi anaisimulia Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi radiyallahu anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah qal, amesema, almuslim, Muislam mwanamume mwanamke, kijana mtu mzima, akhul muslimi, ndugu yake ni Muislamu popote pale alipo. Hakuna rangi, hakuna ukabila, hakuna utaifa, hakuna ubara, hakuna uvisiwani. Almuslimu akhul muslimi, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Hakuna mkoa, hakuna wilaya, hakuna kijiji, hakuna mtaa. Midhali ni Muislamu, huyo ni ndugu yako. Kwa hiyo kama Muislamu ndugu yake ni Muislamu, Mtume anasema nini? Akasema la yadhlimuhu, asithubutu kumdhulumu Muislamu mwenzake, ima haki yake ama utu wake ama heshima yake. Wala yuslimuhu, wala asimsaliti, asimsaliti Muislamu mwenzake mpaka akadhalilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man, Muislamu yoyote, kana fi hajati akhihi, atakayeshughulikia tatizo la ndugu yake, amelisikia ama amelijua ama mwenyewe mwenye lile tatizo kamwambia. Mwanamke Muislamu amelijua tatizo la mwanamke Muislamu mwenzie, ama mwanamme amelijua tatizo la mwanamke Muislamu, ama mwanamke wa Kiislamu amelijua tatizo la mwanamume, kijana amejua tatizo la mzee, mzee amejua tatizo la kijana, almuhimu wote ni Waislamu, akalitatua lile tatizo, kana Allahu fi hajatihi, naye Allah atasimama na yule aliyemtatulia mwenzake jambo lake, anasimama naye. Utayaona mambo yako yanakwenda kwa wepesi, lakini huwezi kujua ni wangapi ambao umeyatatulia matatizo yao, umeondoa katika dhiki. Unamwendea mtu katika hali ambayo hakutarajia, unamtatulia jambo lake, anashangazwa, huyu bwana kaambiwa na nani? Kumbe ni Allah subhanahu wa ta'ala amemwelekeza. Kana Allahu fi hajatihi, naye Allah anakuwa katika kutatua matatizo yake. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, waman faraja an muslimin kurbatan, na atakayemtatulia Muislamu jambo zito, tatizo linamsumbua, umelisikia Litatua kupitia kwa wale uliolisikia baada ya kulifanyia uhakika, ama kwa mtu ambaye unayemwamini kwamba nimesikia jambo kadha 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 kadha, naomba niulizie, ama nimeshapata uhakika lakini mimi sitaki mtu anijue ama wanijue, nifanyie wewe hilo kwa niaba yangu. Mtume akasema faraja Allahu anhu biha, Allah naye atamtatulia tatizo huyu aliyemtatulia Muislamu ndugu yake Muislamu, kurbatan, jambo zito, min kurabi yaumil qiyama, katika mazito ya siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waman satara musliman, na Muislamu akimstiri Muislamu mwenzake kwa jambo ambalo linaweza kumdhalilisha au kumfedhehesha, akamstiri, labda alikuwa na uwezo wa kulieneza akamstiri, lakini akamnasihi, hilo jambo lilofanya ni jambo la aibu, ndugu yangu, liache, mwogope Mwenyezi Mungu, lete istighfar, lete toba. Alafu yeye akakaa kimya, lakini kama litajulikana na watu wengine, yeye hakulisema, bas anaingia katika ofa hii Allah aliyosema satarahu Allahu yaumal qiyama, naye Allah atamstiri siku ya Kiyama. Labda kuna jambo ambalo Muislamu mwenzako linamdhiki sana, linamdhiki sana sana sana, linamsumbua sana, wewe ukaweza kulitatua, basi naye Allah anasimama na wewe. Hadithi hii ipo katika Sahihu al-Bukhari, Kitabu al-Madhalim, babu la yadhlimu al-muslimu al-muslima wa muslimun. Hadithi hii vile vile ipo katika Sahihu Muslim katika kitab Albir, babu tahrimu dhulm. Hapa katika Sahihu Muslim ni hadithi ya 235. Hapa tunapata fundisho kwamba Muislamu anasisitizwa sana kuyajua matatizo ya ndugu yake Muislamu. Labda umesikia anaumwa, huna uwezo wa kumsaidia chochote, lakini dua, wewe ukawa unamsaidia kwa lile jambo ambalo litaweza kumnusuru. Huna uwezo wa kutoa pesa, anaumwa, lakini wewe ukatoa sadaka ya dua, ukatoa sadaka ya dua, ukamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kupona.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.